Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kufuatia kwa show za mtu mzima Harmonize. Ni kwamba Harmonize bwana, kuna show ambayo alitakiwa afanye na hiyo show kidogo imeleta mzozo kati yake yeye pamoja na mtu ambaye ni muandaaji, nazungumzia promoter wa show hiyo, ambapo mambo yamekuwa ni mengi kiasi kwamba mpaka Kajala ambaye ni meneja naye amehusishwa katika hiyo issue. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba alilipwa fedha, lakini huyu promoter amekuwa akilalamika kuhusiana na show up ya Harmonize katika hiyo performance.
So
So hiyo ni sauti yake, nitakuwekea umsikilize. Lakini promoter wa show kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la DJ Chi, ambaye sauti yake utaisikia hapo baadaye, amekuwa akilalamika kwa msanii Harmonize kwamba ameshindwa kufanya show nchini Canada baada ya kulipwa kiasi cha dola 10,000 ambayo ni sawa sawa na zaidi ya milioni 23 za Kitanzania. DJ Chi amesema kuwa tayari walishafanya makubaliano na Harmonize na akalipwa, lakini aliingia mitini na akawa hapokei simu mpaka muda huu. Harmonize alitakiwa kutumbuiza kwenye miji mitatu huko Canada kuanzia tarehe 7 Oktoba mpaka tarehe 10 Oktoba. Yani hiyo ni mapema kabisa mwa mwezi huu hapa wa 10, lakini mpaka sasa hivi Harmonize hajaenda kule Canada kwa ajili ya kwenda kuperform, na pia vile vile amekuwa akikataa mawasiliano nao, na pia vile vile pesa tayari ameshalipwa takriban ya dola 10,000. So tukipiga tu hesabu za haraka haraka, dola 10,000 sidhani kama mtu anaweza kwenda Harmonize anaweza kwenda kuperform katika miji mitatu nchi kama vile Canada, alafu kwa dola 10,000 ni kitu ambacho kiukweli hakiwezekani. Umeona mtu kama Harmonize, msanii mwenye status ile, kwa dola 10,000 hawezi kuperform miji mitatu. Hiyo ni quick assumption ya haraka haraka tu kabla hatujafika mbali, lakini hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ila kwa mujibu wa maelezo ni kwamba kwa mujibu wa promoter huyu anasema kwamba tayari jambo hili ameshalifikisha mikononi mwa polisi hapa Tanzania na linafanyiwa kazi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba bwana Harmonize amekuwa akiandamwa na huyo DJ kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina hilo la DJ Chi, ambaye anadai kwamba Harmonize anatakiwa aende kuperform Canada, lakini hakushow up kwenda kuperform, na tayari fedha alishalipwa kiasi cha fedha hicho cha dola 10,000 ambazo ni sawa na milioni 23 za Kitanzania. So DJ huyu bwana amezungumza pia hapa, nataka msikilize kidogo, ameongea kwa Kiingereza.
I just want to send this message. My name is Chimezie Chukwubuike. I'm popularly known as DJ Chi Entertainment. My
Chimekecho Polike, hilo ndo jina lake la Kinigeria.
friend, that's in DEEJAYCHI, one word, then Entertainment. On sometime August 8th, I sent Harmonize the amount of $10,000.
Naam, anadai kwamba mnamo Agasti alituma kiasi cha dola 10,000.
The character was supposed to be 8,000 per city, which is $24,000 for 3 cities. Venues were booked,
Kwa hiyo anadai kwamba kiasi ndo kama hivyo alivyotaja.
in contract, and he signed. To my greatest surprise, it started deviating, and I just
Yeah, so kwa kitu ambacho kimetokea anadai kwamba kimemshangaza sana kwamba mikataba pia ilishasainiwa, na tuna makala hapa za mikataba ambazo zinasomeka kwamba hapa kuna mkataba hapa umeandikwa kwamba DJ Chi Entertainment represented by Chimezie Chukwubuike. Hilo ndo jina la huyu DJ ambaye ametoa malalamiko. Alafu kuna namba hapa Avenue Edition PT T5 POX5 na vitu vingine kama hivyo. Alafu pia vile vile hiyo ni kuhusiana na upande wa yeye DJ Chi. Alafu hapa kuna chini yake hapa kuna And Harmonize presented by Rajab Abdul Kahali, Konde Music Worldwide, Dar es Salaam, Tanzania. Prepared by, imeandikwa hapa kwamba huu mkataba ulikuwa umeandaliwa na taasisi tofauti tofauti kama vile Jafati Mandi Omuri, Valuate Legal Services na watu wengine kibao, na namba zao za simu ziko hapa. So huo ni mkataba, lakini pia sio tu kwamba kuna mkataba ambao ulikubaliana kwa kati ya Harmonize na huyu DJ kutoka Nigeria kwenda kuperform huko Canada, lakini pia vile vile hapa zipo Yapo hapa maelezo ya zile zinaitwa bank statements hapa zinaonyesha jinsi gani walivyofanya hizi transactions za kutumiana fedha na vitu vingine kama hivyo, na hata kuna picha pia ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na huyu DJ kwa ajili ya maandalizi hayo. Lakini kuliandaliwa mpaka na posters na management ya Konde Gang waliandaa posters ambazo zinasomeka hapa: Harmonize Canada Tour 2022 Toronto Oktoba 7. Ilikuwa inatakiwa ifanyike katika venue inaitwa The Concert Hall. Edmonton ilikuwa ni Oktoba 8, hii ni Union Hall, na Montreal ilikuwa ni Oktoba 10, sehemu inaitwa Rialto Theater. So hizo ndo sehemu ambazo zilitakiwa zifanyike. So hivyo ndivyo makubaliano yaliyofanyika katika kuhusiana na malipo ya ziara ya Harmonize huko Canada, ambapo alitakiwa kufanya kwa siku tatu, Oktoba 7 mpaka 8 na 10, lakini anadaiwa kwamba ameingia mitini. So huyu DJ sasa hatujajua kwamba nini hasa kimekuja kutokea zaidi, lakini amedai kwamba wameshafikisha malalamiko yao polisi hapa Tanzania na wanalifanyia kazi. Lakini pia vile vile kuna makubaliano ya malipo ya show hiyo kama tulivyokuonyesha hapo mikataba, lakini wao wenyewe pia wametuma mpaka huyu DJ Chi bwana ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba pia, maana tumepita katika ukurasa wake wa Instagram tumeona pia vile vile amemuomba Kajala, amemuomba Kajala pia aende akamsaidie, amsaidie kuzungumza na Harmonize kwa sababu ni mpenzi wake. Hapa ameandika kwamba Kajala Frida, amemtagi kabisa hapa kwamba Kajala Frida, you are reasonable, you are a woman with a reputation, please ask your fiance Harmonize to do the right thing, akiwa anamaanisha kwamba Kajala, wewe ni mwanamke ambaye una historia nzuri, tafadhali muombe, tafadhali tunakuomba uzungumze na mchumba wako Harmonize afanye kitu ambacho kipo sahihi. This business of entertainment is what we do out of trust, love and the culture, akiwa anamaanisha kwamba hii biashara ya burudani ni kitu ambacho tunakifanya kwa kuzingatia uaminifu, upendo pamoja na culture, akiwa anamaanisha kama vile ni tamaduni. Alafu akasema kwamba he knows what to do, anajua mwenyewe Harmonize cha kufanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na huyu DJ Chi, by the way, tumetazama page yake, tumeona ameshafanya, kwanza kabisa yuko followed by King Rudy kutoka kule Nigeria. Wakina management nzima ya Konde Gang pia imemfollow huyu jamaa. Tumemwona ameshafanya kazi na wakina watu wale washikaji wanaoimba buga wale wakina Kizz Daniel, lakini pia tumemwona hapa akiwa yuko na wasanii wengine wakubwa wengi tu wakina Mr Flavour. Yani huyu jamaa ni mtu ambaye anaandaaga sana, huwaga anaandaa concert nyingi tu au show nyingi sana kule Toronto, Canada. Bwana, na wengine kibao, ni wasanii ni wengi sana huyu jamaa ameshafanya nao kazi, wakina Adekunle Gold, Tiwa Savage, bwana, wakina Romy Jones ameshawahi kuwapeleka kule Canada, Diamond Platnumz. I say, huyu jamaa amefanya kazi na watu wengi sana. Nikipita hapa katika page yake naona wasanii wengi sana wakina Fireboy, DML. Okay, ni bonge moja la promoter. Huyu jamaa ni promoter mkubwa sana, lakini nashangaa kiasi cha fedha ambacho amekitoa hapa ni kidogo kusema ule ukweli kwa msanii kama Harmonize. Lakini labda hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimesababisha Harmonize kuiditch au kuachana na hii show na kutokwenda, au labda hiki kitu labda kuna makubaliano ambayo hayakuwa sahihi ikapelekea Harmonize kuto show up katika hiyo show. Lakini it is what it is, tutazidi kulifuatilia hili na tutaona nini kitatokea huko mbele, tutakuletea habari hapa hapa. Lakini kwa hiki kitu ambacho kimetokea, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.